Mwenyewe alisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Ni hilo tu. Kaongezea na kifungu kingine, tukamuita mapepo yakalipuka, Mungu akafanya amen. Haleluya. Haleluya. Yaani ni neno tu. Neno tu. Wewe liamini neno uone matokeo ya neno. Usije hapa, usije tukaja tukasumbuka kwamba tumekuja kujisumbua. Hapana. Hapa tumekuja kukutana na Mungu. Mungu alikuwa na tabia ya kuwatembelea Adamu na Hawa. Kwa maana hiyo kwamba Mungu ataonekana hata jioni ya leo. Mungu alikuwa anamtembelea Adamu katika bustani ya Eden. Alafu anatoa, anaongea naye, anamwangalia. Sasa leo hii Mungu anatembea katikati yetu. Ibadani mahali kama hapa, Mungu anakwenda kushuka. Anasema na kila mmoja mmoja. Kila mmoja ana hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nisikilize. Yesu akasema hivi. Nisomee Yohana 10:11. Yohana 10:11. Yohana 10 mstari wa 11.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikuwa anajinadi. Tafsiri nyingine kwamba Yesu mwenyewe ndiyo amejitoa kafara mwenyewe. Lengo la kujitoa kafara, wewe upone na mimi nipone. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Wewe ukitaka matendo makuu ya Mungu yako ndani ya neno. Ndio maana nasisitiza neno. Inawezekana Mungu wa Wakristo ni Mungu wa kweli. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu ana tabia ya kukuzunguka hivi ili usimwelewe, lakini baadaye utamwelewa. Haleluya. Siku moja aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Alikuja mwanafunzi wake mmoja akasema, Bwana, tufundishe kuomba kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Yesu akawaangalia, akaamua kuwazunguka, akawapiga chenga. Lakini akazungumza maneno haya. Akasema, semeni hivi. Semeni Baba yetu uliye mbinguni. Sasa nawauliza, kati ya wanafunzi na Yesu nani aliyotoka mbinguni? Nauliza, kati ya Yesu na wanafunzi nani aliyetoka mbinguni? Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni jina gani linalotukuzwa leo duniani? Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu. Nani anasamehe dhambi? Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Unaona, yeye ndiye katoka mbinguni, lakini aliuvaa mwili wa kibinadamu, lakini ndani sio mwanadamu, ndani ni Baba. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Ukisoma Isaya utamuona Yesu ni nani. Hebu nisomee Isaya 9. Kitabu cha nabii Isaya. Uone Yesu ni nani. 9 mstari wa 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
Endelea. Nani? Endelea. Endelea. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Ndio maana Yesu akasema nawaachia amani yangu, sio kama amani ya ulimwengu, bali amani ya Kristo inatenda kazi. Haleluya, haleluya. Yeye ndiyo Mungu. Haleluya. Mimi nilikuwa simjui, lakini namjua sasa. Nimeshafahamu. Haleluya, haleluya. Nimeshamuelewa. Haleluya. Ndio maana mwenyewe amesema niite nami nitakuitikia. Ndio maana kipindi kile wakati anapita, kipindi kile wakati akiwa duniani, wakati anapita watu wamemsonga, kipofu mmoja akawa anamuita, Yesu mwana wa Daudi. Kumbe Yesu akasikia, akasimama. Kaambia basi mwambie jipe moyo, Bwana anakuita. Haleluya. Kaambia mwambie jipe moyo. Wakamwambia Bwana jipe moyo, Bwana anakuita. Alipofika pale akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bosi huyu anauliza, unataka nikufanyie nini? Haleluya. Yule kipofu akasema nataka kuona tena. Kaambia kumbe unajua unachotaka hichi. Haya, akachukua mikono yake, maana mikono ya Yesu ni uponyaji. Umejaa tele, akamgusa tu akasema haya, ona. Papa eme tayari. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Akasema naona. Yaani nani hajasikia Yesu? Akarudia mara ya pili, naona. Kona bado hiyo. Akamalizia ya tatu, naona, na goti likapigwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Yeye ni mchungaji mwema. Anakuchunga, amekuokoa. Hawezi kukuacha. Yeye ni yule jana, leo, hata milele. Haleluya. Na tena anasema hata kusahau. Leo naondoka na neno hili, hata kusahau. Haleluya, haleluya. Isaya 49 mstari wa 14 16. Hata kusahau wewe.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Je, wala asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Naam, hawa waweza kukusahau,
Na hawa waweza kusahau,
lakini mimi sitakusahau wewe.
lakini Yesu anasema hata kusahau wewe.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Nimuona Mungu huyu wa walokole akifanya. Siku moja nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda Mtwara, nilipanda meli ya MV Dhahara. Tumetoka Dar es Salaam majira ya saa 9. Watu wamenunua chipsi, wamenunua maji, wengine nyama, wamekula. Tunaendelea. Safari ikaanza MV Dhahara. Tuko baharini, safari ya kwenda Mtwara. Kufika tumepita Dar es Salaam. Kwenda mbele hakuna cha mti wala nini, ni maji, maji na wewe. Maji, maji na wewe. Haleluya. Baada ya muda mchache mawimbi yakajitokeza. Kazi ikaanza. Watu walitapika chipsi zote. Baada ya kumaliza wakawa wanatapika maji. Yaani he. Nikasema sitapiki. Bahari ni ya Yesu. Meli hii amewapa akili wanadamu. Mimi sitapiki ng'o. Chipsi amenipa Yesu, alafu nizitoe leo? Sitoi. Maji ni ya baba yangu Yesu. Meli kawapa akili wanadamu. Mimi leo sitapiki kwa jina la wewe. Mawimbi endelea, lakini kutapika no kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Mpaka wafanyakazi wakaanza kutoa majaketi ya kuogelea. Baadaye naenda kule uwani, ukiangalia unakuta wimbi linakuja, kuna shimo, unadhania kama meli inaenda kujichomeka pale. Ikipiga ile pana inuka, unasikia hey. Watu wanatapika. Kaambia endeleeni kutapika, kwa sababu mmemkataa Yesu, mtakoma leo. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu Kristo Na Mungu. Leo jioni ya leo hata kusahau Mungu kwa jina la Yesu. Leo ondoka na neno hili, hautasahauliwa na Mungu aliye hai. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Nikaenda uani nikaanza kuomba, Mungu tutetee, Mungu tuhurumie, wewe ni Mungu. Nikaanza kulia kule uani, lia lia na wewe, nanyosha mkono, Bwana tuliza mawimbi. Watu kule hali mbaya, watu wamevaa majaketi ya kujiokolea, kila mmoja anafundisha jinsi ya kuvaa. Unaingiza hivi, unaingiza, unafungwa huku, unafungwa huku, mwingine anafungwa huku, hapa kuna kafilimbi. Nikasema hata kafilimbi katasaidia nini? Kama hapa kakifanya mimi haka kafilimbi utapiga, nani atakaye kusikia? Yesu tutetee. Nikalia, nikalia. Wengine wako kule ndani wanawaita baba zao, mwingine anawaita mama, mwingine babu. Nikasema mimi simuiti babu, hapa ni Yesu tu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mchungaji mwema hatakusahau. Piga makofi kwa Yesu aliye